Huu ni kwamba hii ni ligi. Hii sio mtoano, hii ni ligi. Kwa kila mtu kwake anatafuta pointi 3. Kwa hiyo yoyote atakayekuja Dar es Salaam kwa Mkapa ataacha pointi 3. Kwa hiyo tutakuwa na, kwa mechi tatu tutakuwa na pointi 9. Na nje ya Dar es Salaam, yani mechi ya ugenini tutatafuta sare au mechi moja utashinda, Simba anaingia makundi. Na miaka yote Simba anaingia makundi kwa design hiyo hiyo. Ni mwaka mmoja tu ambao Simba alishinda pointi 3 zote 9 Dar es Salaam, alafu akashinda mechi moja nje, akawa na pointi 13, National akiwa chini, Simba akiwa ndio giant wa kundi. Kwa hiyo safari hii Simba Sports Club yeye ndio icon wa mashindano haya. Watu wanapewa nafasi ni Simba pamoja na Zamalek. Ndio wanapewa nafasi ya kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa hao wawili, hao watatu hawa, Simba anapita bila shida yoyote. Wala hakuna hofu yoyote. Kama Libya hapa aliacha pointi 3, Tripoli Libya aliacha pointi 3, wale lazima wataacha. Constantine hawezi kututisha. Au X9 hawezi kututisha, au Bravo hawezi kututisha. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam tutakuwa na pointi 9, nje tunaenda kutafuta sare au tunaenda kupata ushindi wa pointi 3, tutaongoza ligi, tutaongoza kundi and then tutaingia robo finali kwa kishindo.
Mchungaji, kwa kikosi hichi ambacho bado kama mjajipata hivi, mna struggle sana hususan kuja kuangalia sasa hivi kuna utengezaji wa
Na hizo habari anaweza kuambia sasa hajipata nani? Nani anawaambia hizo habari?
Si wenyewe mnasema bado hamjajipata vizuri.
Na hakuna mtu ambaye kusema kitu kama hicho. Simba mwaka huu yuko vizuri, yuko vizuri kivipi? Mpaka sasa hivi Simba ndo ana magoli mengi ya kufunga. Ina maana kwamba timu inafunga. Au usiangalie sare ya juzi, maana hakuna timu ambayo itacheza bila kufungwa wala kutoa sare. Hiyo itakuwa sio ligi sasa hiyo. Ligi lazima utoe sare na kufungwa. Kwa hiyo Simba bado itabaki ubora wake ni ule ule. Kuna watu wanakuwa na mashaka. Simba katika moja ya timu ambazo ni bora barani Afrika kwa kipindi hiki Simba nao imo. Ila watu wanachukulia sare ya juzi wanaweza kuishusha Simba. Simba unaishushaje sasa? Tarehe 19 bado tuna mechi, bado hatujacheza. Bado Yanga hajacheza mechi zake. Sisi bado. Kwa hiyo msichukulie Simba kwa ajili ya kutoa mechi juzi sare ukasema kwamba eti kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho kwamba Simba haitafika finali. Itafika finali na itacheza finali. Na watu hataamini. Maana hii ni sio mtoano. Hii ni ligi. Kila mtu anashinda kwake.
Ashinde kwake kwanza.
Ya, tukipata pointi 9 na nje Simba kaenda robo finali. Kwa hiyo sisi hatuna shida yote. Wale Waarabu ni wa kawaida zaidi. Mtu alikuwa mkali zaidi kuliko wote. Mimi nilikuwa namuogopa, nyinyi mjajua tu.
Nani?
Ni Libya, Tripoli.
Basi.
Wale ndio kwanza wamesajili. Wana wachezaji ambao wamesajili wako vizuri kuliko wanaofikiria. Kama sisi tuweza kutoa sare kule. Kama tulitoa sare kule, ina maana kwamba ingekuwa kwamba ni ligi tunayocheza kipindi hiki, ina maana tungekuwa tumeokota pointi ngapi? Pointi 1, na zile 9 za Dar es Salaam ina maana zingekuwa 10, Simba tayari kwa ishapita.
Hivi Mchungaji, Bravo umeona leo jinsi wanavyocheza, wamecheza na Coastal Union hapa, umewaona wanavyocheza. Itakuwa rahisi kiasi gani au ngumu kiasi gani kupata matokeo?
Sasa nao wanapiga mahesabu wale bwana na Simba, bwana Simba timu kubwa bwana. Simba ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Mbona mheshimu Simba? Mbona mnaishusha? Ni timu bora katika timu 10 bora barani Afrika, Simba imo. Wewe utaidrop vipi? Utaishushaje Simba? Hao waliocheza na Coast ndio ungeisha na Simba. Simba ni habari nyingine. Alafu Simba niwaambie ni siri mjajua. Simba akicheza Benjamin Mkapa kwenye meza ya kimataifa, sio leo umeona ligi. Anakuwa ni Simba ingine kabisa kabisa. Ni miaka yote, sio miaka huu. Miaka yote Simba akicheza mechi za kimataifa hapo, sio Simba ambao unamjua. Kwa hiyo Simba robo finali mimi ashaenda. Yaani mimi kwa mahesabu yangu kashaenda mapema.
Mapema sana. Mapema sana mchungaji.
Hakuna mtu akutuzuia.
Urahisi wa Simba kufuzu hatua ya robo finali unaona wapi?
Ni kama nilivyokuelezea kwamba sisi hata kila klabu bingwa sisi mahesabu yetu ni kwamba Dar es Salaam tunaacha lazima anayekuja anaacha pointi 3. Kwa timu tatu zinaacha pointi 9. Nje sisi tunaenda kutafuta sare au ushindi. Kwa hiyo Simba hii kwenda robo finali, nusu finali ni kitu cha kawaida. Kwanza sio issue. Swala Simba tumekutana na timu ngumu na Simba imeenda robo finali. Sembuse hao wepesi kabisa. Constantine eta izuie Simba. Oxford sio wale wa Tunisia wale. Wazuie Simba. Wenyewe sasa hivi hapo matumbo joto. Wanajua kwamba wao sasa hivi wanapigania nafasi ya kupata, yani wao wanapigania nafasi ya pili. Hao watatu nao. Wanamjua Giant yuko pale. Kwa hiyo wao wanachogombania sasa hivi kupata mtu wa pili wa kwenda naye robo finali. Ila Simba kiuwezo na